Hapa kumtafuta namba 7 mgongoni, ameweka mali katikati hapa kumtafuta namba 10. Namba 10 anagusa vizuri kumwachia namba 9. Hatimaye O Sport ndio wanazidi kugonga mipira mizuri mizuri hapa, wakicheza kwamba hapa ni mchezo kutoka Hispania, kutoka timu ya Barcelona. Nipe nikupe, wanaweka mali vizuri hapa, wamecheza mpira mzuri. Kama alama tatu wamekwisha kuwa nazo Force de Frappe na wanatamba nazo. Amecheza ndivyo sivyo, amepana mpira huo umefika kwa fundi wa kandanda namba 12 mgongoni, anachachafya mtu hapa pembeni kabisa, bado mali amepoteza na O Sport wananufaishwa. Tafsiri yake kwamba haujazuia na kifua bro, umezuia na mikono, na mpira hapa unachezwa kwa miguu, kwa kifua. Hata mwanadada wao alisema kwamba mimi mwenyewe nilichezaga ball, sikukuwa nacheza mpira kwa mikono. Angalia hapo vipaji na talent za hali ya juu. Mpira unachezwa vizuri hapa pembeni. Mpira umefika kwa fundi wa kandanda, hatimaye mpira upo juu, mpira umekwenda nje. Mpira wanao namba 12 amemdanganya mtu, lakini mlinzi amemwambia kwamba hauwezi ukanidanganya every time. Kwa hiyo mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kulinda magendo yote. Ni mpapa huyu Sadan Mauridi yupo katikati hapa, ameshika mali namba 6. Cha huku akiende huku, hatari katika lango la O Sport. Mwalimu Said naye anazidi kuongea na ball. O Sport wamepoteza mali, umefika kwa namba 12 kutoka Force de Frappe, amepoteza mali na ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la O Sport. Wameshaanzisha mpira huu fasta fasta kabisa, mpira umegongwa kwa kichwa hapa, umefika kwa namba 9, hatari katika lango la O Sport. Bado mali anayo na walinzi wamekwisha kuonekana kama mvua. Amecheza ndivyo sivyo hapa, hatari katika lango la O Sport, amepiga tik tak. Moja kati ya majifenda wazuri wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari wenyewe. Shuhudia watari wa vijana hawa kutoka Force de Frappe, hakika ni balance ito. Wana kila sababu ya kujiita wao ndio maforce ya Frappe ya hapa kambini. Hawahitaji tu O Sport kama gisi mwalimu Saidi anavyokwisha kuongea hapa kwamba wanataka timu kama mauaji. Mpira umewekwa katikati ya uwanja na umefika kwake fundi wa kandanda namba 14 akipeleka shambulio la kustukiza kabisa, bado mali anashoot. Hatimaye Janvier amesimama vizuri kibondo huyu na kushika mpira. Mpira uko nje hapa. O Sport wanazidi kupeana majukumu hapa kwamba wewe unatakiwa usimamie hapa na mimi nisimamie hapa ili tupate kushambulia vizuri. Wanasukuma tena mashambulio kwa mara nyingine, ameweka mpira kwa juu na unachezwa kwa kichwa, unaondolewa. Bado mali wanayo, amepiga vizuri hapa namba 7 mgongoni, ameweka mali pembeni. O Sport wana mali, hatimaye wamepeleka shambulio la kushtukiza hapa, ni hatari katika lango la Force de Frappe, shoot off target. Namba 14 mgongoni amecheza ndivyo sivyo, ni Joseph Majaliwa amecheza ndivyo sivyo, la sivyo hapa tungekuwa tumekwishaanza kuongea mambo mengine. Tafsiri yake kwamba moja kati ya majipenda kutoka Vilombe amesema kwamba mpira huu angekuwa ni mimi hapo ningeupachika katika nyavu, lakini mlinzi huyo Kibondo amesimama vizuri na kuondoa mpira. Ni kona. Bila kusahau ni Mauzo Academy Cup ndio nako na kupeperusha. Niangalia kona, imepigwa kona, imeondolewa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba mpira umekwisha fika katikati ya uwanja hapa. Ni counter attack. Ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta namba 10 mgongoni. Namba 10 amepiga shot. Goal! Ni bao la pili kutoka kwa Carlos Afikiri. Ameachiwa nafasi ndogo tu na akakwenda kufanya mambo yaliyo ya tofauti.
Alifanya mambo yaliyo tofauti. O Sport wanachezea mabao 2-0, ambapo golikipa alitamani kuondoa mpira lakini mpira ulimzidi nguvu na kuenda kuingia katika nyavu. Ni Carlos Fikiri ameweka bao katika Amekwenda kumimina cross, mlinzi amesimama vizuri, ni hatari katika lango la O Sport. Walinzi hao wamepata pressure ya hali ya juu, kwani shot off target vizuri sana. Na vijana wanazidi kupeana majukumu hapa katikati ya uwanja kwamba tunatakiwa tufanye hili na hili ili tupate kuondoa bao ambalo tayari tumekwisha kuoteshwa. Hatimaye ameondoa mpira katika watani namba 5 mgongoni ni Isopa Thomas, na ni kona kwa upande wa Force de Frappe, anakwenda kunufaishwa na kona hiyo. Mpira umeanzishwa hapa, matokeo ni 2-0 US Sport ambao wapo nyuma mabao 2-0 sasa. Mpira umewekwa juu kwa juu, ni kipindi cha kwanza kimekata hapa. Matokeo ni 2-0 dhidi ya timu ya Force de Frappe. Waliipa adhabu katika kipindi cha kwanza US Sport wapo nyuma mabao mawili, ila bao aiza magoli ya Force de Frappe wapo vizuri, bila kusahau ni Mauzo Academy. Tutakuwa vizuri katika kipindi cha pili. Ambatana na mimi mtangazaji wako Mbraziliano, nyuma ya cameraman ni Kaka J brother mkubwa hapa pembeni ni kumtafuta namba 12. Namba 12 amepoteza mali. Carlos Fikiri huyu aliweka mpira pembeni hapa kumtafuta ndugu yake, lakini ndugu hakufikia mpira huo, na tafsiri yake kwamba wanakwenda kunufaishwa. Bado vijana wanagusa ile nipe nikupe, ni hatari katika lango la Sport. Namba 12 amecheza ndivyo isivyo na mpira ukakwenda nje. Kalota Dani hatujaona uhatari wake. Naam, shuhudia kama jinsi na mimi ninavyoshuhudia vipaji, kwani ubunifu au ndio mafundi wa kandanda, hiyo ndiyo taifa la kesho, na kila mmoja ambaye ni mwanasoka anaweza akavutiwa na michuano hii ya Mauzo Academy Cup na kuja kusapoti vijana kwa mawazo, kwani hapa ubunifu na vipaji vya watoto vinadhihirika na kuonekana kabisa. Shuhudia kama jinsi watu wengine wanavyokwenda kuambiwa huko kwamba hapa michuano ya hapa ni hatari, ni hatari katika lango la Force de Frappe. Namba 14 amecheza vizuri, hatimaye mlinzi huyo golikipa mlinda mlango amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari. Ni shambulio la kustukiza tena, walinzi wamesimama hapa na kucheza tik tak. Ameukosea mpira huo bro, kwenye shot amechachafya mtu hapa vizuri sana, na walinzi wamesimama vizuri na kushika mpira huo kutoa katika hatari. Hatimaye wamekwisha anzisha shambulio lingine, mpira umefika kwake Saidi namba 12, amekutana na walinzi wamebubujika kama asali kama mvua, na wameushika mpira. Umefika kwa fundi wa kandanda namba 7 kutoka Force de Frappe, amepiga mpira nje kana, na kila mtu akizidi kuipa timu pressure. Baya, tunyoke tunyoke tunyoke.
Nipe nifanye kazi yangu. Wewe rudia zako.
Naam, shuhudia kama jinsi na mimi ninavyokwenda kushuhudia moja kati ya vipaji vizuri, moja kati ya matalent. Umewekwa cross corner, tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari katikati ya uwanja, wakizidi kuonyeshana misuli miamba hii namba 10 pamoja na 12. Hatimaye namba 10 amemzidi 12 ujanja na kumwambia kwamba ameweka cross kumtafuta namba 9 mgongoni, namba 9 hatari katika lango la Sport. Hatimaye mlinzi golikipa huyu amesimama vizuri, bado timu ipo katika hali ya juu. Angalia hapo bro, La sivyo golikipa huyo mlinda goli, mlinda mlango wa timu ya O Sport kuchomoka pale na kucheza mpira, kama tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Amesimama vizuri na kushika mpira, hatimaye mpira umekwisha kuondolewa katika huo hatari, kwani faida ni ya timu ya O Sport. Wanapeleka mashambulio, wanajaribu na walinzi wamekwisha kusimama kama mvua. Tafsiri yake kwamba kijana namba 3 yupo chini na mwamuzi anamwambia kwamba simama, mpira uchezwe. Hapa vijana wanazidi kuonyeshana.
Hapa imewekwa mpira hapa kwa kichwa. Tafsiri mwamuzi amesema kwamba mpira huo ni wa kuwekwa chini na ushawekwa chini tayari. Wanayo mali Force de Frappe, Force de Frappe wana mali, mali ipo pembeni, wameficha mali shot, golikipa amesimama vizuri, ni clean shot, goal! Bao la nne la mchezo hapa bro. Golikipa alikuwa amekwisha cheza. Angalia furaha Force de Frappe hao wakikwenda kusare kama mabuda. Moja kati ya furaha nzuri ambayo walikwenda kuonyesha hapa Force de Frappe ni kushangilia kama mabuda kutoka China. Kijana huyu aliyechukua nafasi sasa hivi hapa na kwenda kuweka bao la tano la mchezo, bao la nne hili la mchezo, ni goli la nne kabisa hapa la mchezo. UA Sport kwao tumaini limebanwa na Force de Frappe, wanapeperusha bendera ya ushindi. Bado zipo na wana nafasi, wana kila sababu ya kuotea mabao kama na haya, kwa sababu hata nikiangalia hapa kwenye benchi la ufundi hakuna tena kijana mwingine. UA Sport wanaambiwa asante kwa kushiriki, kama matokeo yatakuwa namna hii. Namba 11 anapeleka mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba anakimbia na mpira mpaka kufika nje, na si mwingine huyu ni Alain Ames. Ngando ameshakuwa katikati hapo, mpira umefika kwa controller wa ball na kuweka mali pembeni kwa namba 14. Amecheza kizungu kabisa, ameacha mali, ametengeneza mtu hapa na kwenda kulambatishwa udongo mara kwa mara, alitengeneza akamchachafya, akamgeuza. Ni hatari katika la goal! Ni bao la tano la mchezo hapa. Carlos Fikiri ni bao lake la pili kabisa kwenye mchezo wa UA Sport, wameotea mabao 5-0. Pressure timu ya UA Sport, na kwa sasa wamepoteza ule utulivu waliokuwa nao mwanzoni, na ndio sababu ya kuotea mabao yote kama na hayo. Hakika hiki ni kichapo kikubwa, kama matokeo yatakwisha hivi, ni moja kati ya timu hatari hapa ukikutana nao uwanjani ni Force de Frappe. Miamba hii inaanzisha mpira huo, akiangalia mtu kama aoni mpira, amefika hapa na kupoteza mali tayari tena. Force de Frappe wanagusiana, nipe nikupe, hatimaye milango imekwisha kufunguka kwao sasa Force de Frappe, na wanacheza kama wapo kwenye mazoezi hivi, wakiachiana achiana nafasi hapa, wakigongeana, nipe nikupe. Ameacha mpira pembeni, nipe nikupe, mpira mkubwa. Musa Joseph ameweka mali pembeni kumtafuta namba 7 mgongoni, amefika na yuko chini hapa. Tafsiri ya mwamuzi kwamba ulijigonga mwenyewe, unatakiwa kusimama. Simama, subiri, mimi nimekuona wewe, acha kunipashia janja janja kwa kumpa mwalimu, kumpa mwamuzi pressure. Anataka kuleta janja janja hapa kama anataka penalti hivi, kijana huyo namba 7 kutoka Sport, lakini mwamuzi amesimama vizuri na kumwambia kijana, hizo janja janja hata mimi mwenyewe nilikuwaga janjaro. Mpira kwa pembeni hapa kulisaka lango la UA Sport, kama hawajarizika hivi haya mabao. Force de Frappe imewekwa kichwa, hatari katika lango la UA Sport. Mlinzi namba 13 aliyechukua nafasi amesimama vizuri na kutetelea timu yake hapo kwa kupunguza idadi ya mabao. Ball imefika kwa fundi namba 17 Mimina cross kulisaka lango, hatari katika lango la UA Sport. Bado mali ipo chini hapa, wanapambana vikali, vumbi tu kinaonekana, na mwamuzi amesema kwamba mpira uanzishwe hapo na uelekee lango la Force de Frappe.
Ni kama alikuwa chini hivi.
Toka pale.
Hizi ni dakika za lala salama, ni dakika za lala salama.
Toka pale. Tena.
Shuhudia vipaji vya watoto wetu hapa Nyarugusu kwenye uwanja wa Bilombe, ndipo dimba kama na hizi zinakwenda kupigwa michuano kama na hii. Bila shaka usipime usipindishe, tutakuwa na kipindi kama na hichi hapa. Na Mina Cross kutafuta namba 14 mgongoni, amecheza kichwa, hatimaye Janvier Kibondo mlinda goal huyu amekwisha kushika mpira na kuanzisha pembeni kumtafuta namba 11 mgongoni. Namba 11 ambaye amefanyiziwa sabu sasa hivi ameweka mali pembeni, amerudishiwa tena. Vijana kutoka OS Sport kwao kama ule utulivu umekwisha kupotea na wanakwenda kubutua butua mpira hivi. Mwanzoni walianza na utulivu wa hali ya juu na kuona kama hizi alama tatu walikuwa wanazitaka, lakini kwa sasa hivi kwa hiki kichapo ambacho wamekwisha kukiotea kwenye kwezi dakika, mpira ni wa Mungu na tunaachia Mungu atende kazi yake hapa. Huenda vijana wanaweza wakaibuka na hizi alama tatu, huenda wanaweza wakatoa hizi bao tano na kuongeza, na huenda wanaweza wakaongezwa bao lingine, ila dakika bado zipo na amekwisha poteza mali. Mpira kwa pembeni hapa kwa namba 11. Namba 11 anadanganya kama anaenda, ameweka mali kwa namba 8. Namba 8 na ball, namba 8 amepita, ni shot goal! Ni bao la sita la mchezo hapa. OS Sport wanaotea kichapo cha Everett. Moja kati ya michuano ambayo mimi mwenyewe inanipa furaha kwa mabao mengi, kwani mabao hapa tunayashuhudia. Hakika mpira ni goal, mpira ni furaha, mpira ni upendo. Ndio vijana hawa wa UE Sport wanakwenda kuonyeshwa hapa, wakidai kwamba sisi hatuna hasira wala nini, mpira unachezwa na tunaamini kwamba matokeo yote yapo, lakini tumaini kwamba tutatoa mabao yote hapa kwa hizi dakika zilizosalia. Mungu si Asumani, wenda huyo Asumani ni nani sasa? Mpira umeanzishwa hapa tayari, tena wanapeleka mashambulio kwenye timu ya OS Sport, ni hatari. Golikipa amesimama na kuondoa mpira katika hatari. Bila kusahau matokeo ni bao 6-0. Force de Frappe wananufaishwa wakizidi kupeperusha bendera ya ushindi, na mali imeweka pembeni hapa kumtafuta namba 10. Namba 10 anadanganya hapa, anadanganya vizuri.
We.
Tafsiri Janvier Kibondo ameushika mpira huo na yuko nao chini. Alama tatu Force de Frappe kama zimekwisha kuwa mfukoni mwao kwenye kwa hizi dakika, lakini mpira ni kiviringo, wanaweza wakagomboa zote na kugawa alama au wanaweza wakazipoteza, maana dakika zipo na muda bado upo, nafasi bado wanayo. Kama wamechokachoka hivi vijana hao kutoka OS Sport, alama ni 0. Mpira mkubwa upo katikati ya uwanja,
Isa, mwangalie huyo mtoto namba 6 huyo anaanza kucheza mwili wa watu.
wanaanza kugusagusa watu
Nishamuona zaidi ya mara 5.
na mpira umewekwa hapa pembeni kumfikia fundi wa kananda namba 17, ameweka mali vizuri hapa kumwachia namba 6 mgongoni, ameweka kumwachia namba 8 shot imebabatiza mtu namba 8 nahodha huyu amekwenda kama anataka, ni goal!
Nipe onyo huyo.
Ni bao la 7 hili bro. Nahodha ameweka bao la 7 hapa kwenye uwanja wa JH. Tumaini kwao limebanwa kama kawaida, wakifurahia kama mabuda, wanajiita wao ni Force de Frappe, ni mabuda hawa, wanafurahi hapa, wanafurahi kwani kwao alama tatu kama hizi walizikoti limekwisha kubanwa na bendera ya ushindi inapeperuka kwenye timu ya Force de Frappe. Shuhudia mambo ya ajabu kutoka OS Sport. Wana nini? Wenda wanaweza wakatoa bao zote 7 hizi kwenye dakika 10 zilizosalia za mchezo hizi. Wameanzisha mpira hapa vizuri na wanapeleka tena mashambulio Force de Frappe kama wanataka kuwafikisha bao laki hivi.
Namba 6 hapa amecheza ndivyo sivyo, tafsiri ya mwamuzi akimwambia kwamba tulia tulia, tunatakiwa tugawane majukumu hapa uwanjani. Namba 14 ni hatari katika shot off target, mpira umekwenda nje. Namba 14 huyu hapa, mimi kwangu nina mashaka na kama zipo hapa nje kwa mwalimu huyu, mwalimu wa Force de Frappe, namuona vizuri hapa nikimwangalia kama hajaridhishwa na matokeo, anataka mabao mengi. Na mpira uko kwa nje hapa kwa Javier Kibondo, mpira mkubwa, namba 6 huyo anacheza tena kwa kichwa, umeondolewa. Mali wanayo Sport imewekwa pembeni kumtafuta namba 4. Namba 4 amefikia mpira huo na kujaribu kupita, amepita wa kwanza, amepita wa pili, wa tatu, amepita, amemimina hapa cross. Mlinzi wa mwisho namba 16 akaondoa mpira katika watari wenyewe, na mpira unakwenda kuguswa kwa kichwa. Bado wanao Sport, umeweka mali pembeni, ni counter attack, shambulio la kustukiza. Tafsiri ya mwamuzi kwamba hapa kuko mtu chini, hatuwezi tukaendelea kucheza mpira, na golikipa huyu ni Isaka Masha anataka kuchukua nafasi ya Janvier Kibondo, bila shaka anataka kwenda kuzimalizia hizi dakika zilizosalia. Ni sabu nyingine inafanyika kwa timu ya Force de Frappe na golikipa huyu Janvier Kibondo ambaye alikuwa analinda lango lake vizuri na hakuruhusu bao lolote kuingia kwenye nyavu zake kabisa. Janvier Kibondo amesema kwamba niache nafasi kwa Isaka Masha ambaye huenda na yeye anaweza akawa na siku nzuri sana.
Carlos Fikiri.
Carlos yuko nje, namba 10 kutoka Force de Frappe ameacha nafasi kwa kijana mahiri, kijana hodari, si mwingine huyu atakuwa ni mzaliwa ni Shoyo Moyo. Shoyo Moyo namba 2 mgongoni amekwisha ingia kuchukua nafasi ya Fikiri. Hatari katika lango la Force de Frappe, mpira umekwisha kuondolewa, anapambana akingaliki, anachukua nafasi sasa hivi, huyo anatoka na nguvu kali. Tafsiri ya mwamuzi kwamba yupo chini hapa mtu na mpira unatakiwa kuelekea lango la Force de Frappe. Shoyo Moyo amekimbia vizuri hapa, lakini mlinzi naye ana kila sababu ya kupewa taji, maana ameondoa mpira katika hatari wenyewe. Na mwalimu huyo wa US Sport anazidi kuwapa majukumu vijana wake na kuambia kwamba hatukutaraji mambo kama na haya, kwani sura ya huzuni. Mwangalie mwalimu akizidi kuambia kwamba kivipi unakwenda kuokota udongo, kivipi unakwenda kuokota udongo mara mara kwa mara, every time, muda wote wewe ni wa kuokota udongo. Jaribu. Wameomba mpira, Force de Frappe na ball, Force de Frappe na ball, namba 11 ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 2. Mlinzi amesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari, amecheza vizuri hapa kuchachafya mtu 5 6, na bado mali anayo, anatengeneza hapa vizuri, hatimaye mpira amekwisha kupoteza. Ni shambulio la kustukiza tena, hatari katika lango la OS Sport, hatari katika lango la OS Sport. Mpira mzuri, tafsiri yake kwamba mpira uko nje, na mwamuzi anakwenda kuangalia zile dakika
Nenda kule uende huko.
zilizosalia hapa. Hakika hiki ni kichapo kizuri sana, na hichi walikwenda kukitafuta OS Sport kwa sababu benchi lao la ufundi hakuna kitu. Namba 10 huyu anachachafya watu 7 8 na kuweka mali pembeni hapa. Mpira umefika, hatimaye mlinzi ameondoa mpira katika watari wenyewe, na US Sport wameotea kichapo cha event.
Washtue na hao wote.
Ameweka mali pembeni kufika kwa namba 10.
Rudeni nyuma.
Namba 10 Fikiri amecheza ndivyo sivyo, alitamani kushika mpira lakini mpira Ulikwenda kumfika kwenye tobo. Namba 13 huyo akipambana na 17 vizuri mno, umekwenda kufika kwa namba 7 mgongoni, amekimbia mpira hajaufikia kabisa, mpira mkubwa ameweka mali kumtafuta namba 17, amemina cross, mpira umefika, tafsiri yake kwamba umekwisha kuotea namba 6 mgongoni kutoka Force de Frappe. Hata mama yako kila time analalamika nyumbani kwake kwamba maragi ameibiwa, kumbe ni wewe namba 6 mgongoni unaiba maragi nyumbani. Bwami Amuri unaotea sana. Mpira mzuri umechezwa kwa kichwa, Bwami Amuri amecheza naye kwa kichwa, umeondolewa na namba 4 mgongoni. Mpira umefika kwa kifundo kandanda namba 3, ameweka mali hapa kumtafuta namba 14 kutoka Sport, mali wanayo, ameweka mali pembeni. Joma mwalimu akizidi kumwambia kwamba mpira huu unatakiwa kutoa kwa uharaka, kwa sababu tuna nafasi, tunaweza tukafanya kitu hapa. Umewekwa pembeni na mpira umefika. Kwa hizi dakika zilizosalia hapa, sioni tumaini kabisa kwa vijana wangu kutoka Sport, ambapo naweza wakaambiwa asante kwa kushiriki kama matokeo hapa yatakwenda hivi. Kwa pembeni hapa na umeondoa mpira katika hatari. Force de Frappe na mali imewekwa pembeni hapa, namba 4 mgongoni ameweka mali pembeni kutafuta namba 17, mimina cross semifile. Harakati za michuano huko mbele ni hatari katika lango la OS Sport. Force de Frappe tena wakizidi kupeleka moto vikali mno, wakisema kwamba tumelizia. Oh, clean shot. Ah! Namba 8 mgongoni amepiga mpira nje. Sababu nyingine inafanyika hapa ya mchezo. Namba 5 mgongoni ni Duma ameacha nafasi Raymond ambaye Donat namba 4 huyo ameacha nafasi kwake Asokolo Duma namba 5 mgongoni. Mwalimu amemwaminia katika dakika hizi zilizosalia. Bila kusahau matokeo haya unayapata Mauzo Academy Cup ndiyo chanzo cha kuinua vipaji vya watoto wetu, wamama, wakaka, wazee kwa vijana. Hakika tumaini pia limerudi na Karim Coach ndiye aliyekusanyisha vijana wetu hapa na kuleta furaha kwa kambi mzima, na si kambi na sehemu zingine kadhalika, wanaweza wakajifunza kupitia hili hapa. Shuhudia vipaji vipo kwenye kuwa watoto wetu tunakiwasha kama hivyo. Mpira umewekwa mkubwa hapa, umefika tena kwake fundi wa kandanda namba 10, namba 6 ameachiwa mali na kubabatiza mtu, mpira uko nje. Tafsiri yake kwamba wananufaishwa Force de Frappe. Kama matokeo haya yanaweza yakaisha hivi, ni kwamba OS Sport tumaini kwao linaweza likabanwa, wanaweza wakaambiwa asante kwa kushiriki. Mpira mkubwa kumtafuta namba 14 mgongoni, namba 7 amekusha acha eneo la ulinzi. Naangalilia balala mtoto huyu namba 8 kutoka OS Sport, bado mali wanayo, amemina mpira moja tik tak na mpira umekwenda nje hapa bro. Kwisha hapa OS Sport wameotea kichapo cha Even na wameambiwa asante kwa kushiriki, kwa sababu mchezo huu kwao ndio ungewapa matumaini ya kwenda kupambana vikali dhidi ya timu ya LS Sport, na kwa sasa tumaini kwao limebanwa. Force de Frappe wamepeperusha bendera ya ushindi. Ulikuwa na mimi katika kipindi chote, asante. Kwa mambo mengine tutakuwa hapa hapa, hatubanduki, tunakuletea dynamic katika uwanja huu wa GH. Asante.